Movie inaanza, tunamwona mwanamke mmoja aitwaye Vas, ni mmoja wa jamii ya viumbe wa nje ya dunia wanaoitwa Kree, ambao wanaishi katika sayari ya Hala. Na kwa bahati mbaya Vas hupatwa na matatizo ya usingizi. Daima huwa na ndoto ya kurudiarudia, ambapo hujikuta amejeruhiwa na akivuja damu ya buluu karibu na ndege ya kijeshi iliyoharibiwa. Pia humwona mwanamke mzee akipigana kujaribu kumuokoa kabla ya kiumbe ajulikanaye kama Skrull kujitokezwa kupitia vumbi na kumpiga risasi yule mwanamke hadi kufa. Baada ya Vas kuamka akiwa na wasiwasi, mlezi wake na mkufunzi wake aitwa Yon-Rogg humwangalia ili kuona kama yuko salama, kisha hupambana naye kwa mazoezi na kumfundisha jinsi ya kutumia nguvu zake za ajabu. Wakati wa pambano, Yon-Rogg humzidi nguvu Vas na humwelekeza kutoruhusu hasira na hisia zake kumtawala. Hata hivyo, Vas hujawa na hasira baadaye na kumtupilia mbali Yon-Rogg kwa miale ya photon inayotoka mkononi mwake. Baadaye Vas na Yon-Rogg hupanda treni ili kukutana na Supreme Intelligence, ambacho ni akili ya bandia inayotawala ustaarabu wa Kree. Wakati mwanachama wa Kree anapozungumza na Supreme Intelligence, huwa inaonekana kama mtu kutoka kwenye fahamu za ndani za Kree huyo. Vas humuuliza Yon-Rogg ni nani humuona anapozungumza na Supreme Intelligence, lakini Yon-Rogg anakataa kujibu, akisema kuwa hilo ni siri ya juu. Kisha humweleza kuwa Supreme Intelligence alimpa jukumu la kumfundisha Vas jinsi ya kutumia nguvu zake, hivyo humshauri kutumia akili na busara badala ya hisia na mihemko. Kwa hivyo mbele ya Supreme Intelligence, Vas hukutana na yule mwanamke mzee ambaye humuona mara kwa mara kwenye ndoto zake. Vas huambiwa kuwa amechaguliwa hivi karibuni kupigana dhidi ya Skrull katika misheni fulani. Hivyo ndivyo anavyoelekezwa ajifunze kudhibiti hisia zake ili asiharibu misheni hiyo. Hata hivyo, Vas huhisi maisha yake ni tupu. Hajui mengi kumuhusu yeye mwenyewe wala kumuhusu yule mwanamke anayemuona katika ndoto zake. Supreme Intelligence humjibu kuwa kutokujua ni neema na humhakikishia kuwa kila kitu kiko sawa. Kisha humwamuru Vas ajiandae kwa misheni, lakini Vas hajui kuhusu kifaa kilichopandikizwa nyuma ya shingo yake ambacho Kree hutumia kudhibiti nguvu zake endapo kutahitajika. Muda mfupi baadaye, Vas hupanda chombo cha angani na hapo ndipo hupewa taarifa kuhusu lengo la misheni yake. Hii ni misheni ya hatari. Akiwa pamoja na timu yake chini ya uongozi wa Yon-Rogg, Vas atasafiri hadi kwenye sayari iitwayo Torfa ambayo Skrull wameikalia hivi karibuni, ambako atamuokoa jasusi wa Kree aitwaye Solar. Inavyokuja kufahamika, utambulisho wa Solar ulifichuka baada ya Skrull kugundua kwa yeye ni Kree. Kwa sababu hiyo, kamanda wa Skrull aitwaye Talos alituma kikosi maalum ili kumkamata. Misheni hiyo kisha huzinduliwa na meli za Kree hutumwa kuelekea sayari ya Torfa. Vas na timu yake hufanikiwa kuingia kwenye sayari hiyo kwa mafanikio. Wanapoitazama sayari hiyo, Yon-Rogg huhisi kuna mtego wa kuvizia, hivyo huwaamuru wanachama wa timu hiyo wabakie karibu na kila mmoja. Lakini baada ya timu hiyo kukutana na wenyeji wa korofi wanaojulikana kama Watoran, hali hubadilika.
Wanakivizia kikosi hicho kabla hawajajitambulisha kuwa wao ni Skrull, viumbe waliokuwa na uwezo wa kubadilisha maumbo yao. Papo hapo, mapambano makali ya risasi yanaanza na kikosi cha Wakree kinajikuta kikiwa chini ya shambulio zito. Lakini kwa bahati nzuri, wanapata nguvu na kufanikiwa kuwashinda Skrull hao, huku Vers akiweza kumpata Solar. Hata hivyo, Solar anampiga shoti ya umeme Vers na kumfanya ashindwe kujiendesha au hata kusogea. Mara moja, Solar anabadilika sura yake na kujifunua kuwa ni kamanda wa Skrull, Talos mwenyewe. Vers akiwa hawezi kusogea, anamuuliza Talos ni vipi alijua kuhusu ujio wa Kree. Talos anamgonga Vers kichwani hadi kupoteza fahamu. Baada ya hapo, Talos na wenzake wa Skrull wanachunguza kumbukumbu zilizozuiwa katika akili ya Vers. Wanakuta kuwa hapo awali Vers alikuwa rubani wa jeshi la anga la Marekani duniani. Talos anaendelea kuangalia kumbukumbu za Vers na anamuona akiwa katika mazingira ya kudharauliwa na wenzake chuoni. Walimwambia hataruhusiwa kuruka angani kamwe, walimuita mwenye hisia nyingi na wakasema hana uwezo wa kutosha. Talos anapoendelea kuchunguza kumbukumbu nyingine, hatimaye anakutana na kumbukumbu ya Vers akimpapasa paka aitwaye Goose na kuzungumza na mhandisi mmoja anayeitwa Dr. Wendy Lawson. Huyo Dr. Wendy Lawson anageuka kuwa ndiye mwanamke ambaye Vers amekuwa akimwona mara kwa mara katika ndoto zake. Pia ni mwanamke ambaye Talos anataka kumjua zaidi, ndiyo maana anaamua kuelekea duniani. Vers anapopata fahamu tena, anajikuta ndani ya chombo cha anga cha Skrull. Kabla hajakomboka, anapambana na watekaji wake na kumkamata Talos ili kumhoji. Akiwa hana habari kuhusu Wendy Lawson ni nani, Vers anadhani Talos alipotosha kumbukumbu zake na hivyo anamuuliza huyo mhandisi ni nani? Talos anamfunulia kuwa Wendy ndiye alibuni injini ya mwangaza, Light Speed Engine, ambayo inaweza kumsaidia katika vita yake dhidi ya Wakree. Ndiyo sababu anataka kujua alipo mwanamke huyo. Kabla Vers hajafahamu zaidi, Skrull wengine wanafika na kumshambulia kwa umeme. Lakini kabla hawajamkamata tena, Vers anafyakua miale ya photon kwa mikono yake na kuwauliza, "Mlifanya nini kwangu?"
Anaharibu chombo kizima cha Skrull na kutoroka kwa kutumia kapsuli ndogo, kisha anatua duniani nchini Marekani, hasa kwenye duka la Blockbuster lililokuwa likiuza filamu za zamani, kwani ni kipindi cha miaka ya 90. Skrull wakimfuatilia, nao pia wanatua duniani baharini, kisha wanajigeuza kuwa binadamu. Kwa kuwa Vers hawezi kuwasiliana na timu yake, anabuni njia ya kudukua simu ya kwenye kibanda cha simu. Cha kushangaza, mbinu hiyo inafanikiwa na Vers anafanikiwa kuwasiliana na Yon Rogg. Anamweleza kilichotokea na kumuuliza kuhusu Wendy Lawson ni nani. Yon Rogg anamwambia akae mahali alipo hadi atakapofika pamoja na timu yao. Ulimpata Sola? Anauliza. Lakini Vers anapoteza mawasiliano na kukata ghafla. Kwa hiyo Yon Rogg anaamua kuja duniani mara moja. Wakati huo huo, afisa wa SHIELD aitwaye Phil Coulson anawasili baada ya polisi kumpigia simu akimhisi Vers ni mgeni kutoka angani. Mshirika wake ni kijana mwenye macho yote mawili aitwaye Nick Fury. Anamkaribia Vers na kumuuliza anafanya nini. Vers anamwambia yupo katika msako wa Skrull, lakini Fury anacheka tu na anaamua kumkamata. Umekamatwa, anasema. Kabla hawajamchukua, Vers anamwona Skrull juu ya paa, anampiga blast kwa mkono yake, lakini Skrull anaikwepa risasi hiyo na kukimbilia kituo cha treni. Anapanda treni haraka, naye Vers anamfuatilia na kuingia ndani ya treni hiyo. Fury na mshirika wake wanamfuatilia kwa karibu wakitafuta Skrull huyo. Ndani ya treni, Vers anawachunguza abiria mmoja baada nyingine kwa makini hadi anapomtambua mwanamke mzee anayeonekana kutia shaka. Vers anamchapa kibao usoni baada ya kumtambua kuwa si mwanamke wa kawaida bali ni Skrull alijigeuza. Tendo hilo linawashangaza abiria waliokuwa ndani ya treni, lakini Skrull huyo anampiga teke mara mbili na kukimbia. Akiwa anakimbia, Skrull huyo anaangusha kipande cha kioo cha fuleo kilichokuwa kikihifadhi kumbukumbu zilizozuiwa katika akili ya Vers. Skrull huyo anabadilika umbo na kukimbia juu ya treni, naye Vers anamkimbiza na mapambano yanaanza.
Hata hivyo, yule Skrull anakimbia na kufanikiwa kumpoteza Vers. Wakati huo Fury alikuwa akimfuatilia Vers pale anapopokea simu kutoka kwa mshirika wake Phil, ambaye bado yuko katika duka la Blockbuster. Akimtazama Phil anayeketi pembeni yake, Fury anatambua kuwa huyo si Phil wa kweli bali ni Skrull aliyebadilisha umbo. Papo hapo pambano linaanza kati yao wawili, jambo linalosababisha gari la Fury kupata ajali. Kwa bahati nzuri Fury usalama, isipokuwa ana jeraha dogo kwenye nyusi za jicho lake la kushoto. Skrull huyo amekufa na kurejea katika umbo lake halisi, jambo linalomshtua sana Fury. Wakati huo huo, Vers anachunguza kumbukumbu zake zilizoko kwenye kioo cha Skrull. Anaona mradi unaoitwa Pegasus na picha yake mwenyewe akiwa ndani ya baa inayojulikana kama Pancho. Ili kutafuta mahali baa hiyo ilipo, Vers hutazama ramani. Ghafla, mwendesha pikipiki anasimama karibu naye na kujaribu kumtongoza, lakini Vers hamjali. Wewe mzuri mrembo. Huyo mwendesha pikipiki humuita mnyama wa ajabu kisha kuondoka. Vers anachukua nguo kwenye sanamu ya maonyesho kisha anaiba ile pikipiki na kuelekea kwenye baa ya Pancho. Muda mfupi baadaye uchunguzi wa maiti unafanyika kwa Skrull aliyekufa na Fury anamweleza bosi wake aitwaye Kela kuhusu yote yaliyojiri. Ili kugundua kwa nini hawa Skrull wako kwenye sayari hii, Fury anaamua kumfuatilia Vers na kuzungumza naye baada ya kupata habari kuwa aliiba pikipiki. Kela anamwagiza afanye kazi hiyo peke yake na kwamba asimwamini mtu yeyote. Wale watu wanaongea kama yeye pia. Fury anasema, ndiyo bwana, kisha anaondoka. Wakati huo huo, Kela anageuka polepole na kumnongoneza Skrull aliyekufa, lala kwa amani, na kuahidi kuwa atakamilisha misheni hiyo. Hili linaonyesha wazi kwamba huyu si Kela halisi bali ni Skrull aliyebadilisha umbo. Baada ya hapo, Vers anaelekea kwenye baa ambapo anahisi kama amewahi kuwepo hapo na anamkuta Fury akisubiri. Baada ya kumjua vizuri, Fury anampeleka kwenye jengo la mradi wa Pegasus katika kambi ya jeshi la anga. Huko Fury anakutana na paka aitwaye Goose na papo hapo anampenda paka huyo. Wawili hao wanapitia mafaili ya siri na Vers anagundua kuwa Wendy Lawson alikuwa ni Kree. Hili linathibitishwa na maandishi aliyoyaacha kwa lugha ya Kree. Vers pia anajifunza kuwa mradi wa Pegasus ulifutwa. Kisha Vers anagundua kuwa Wendy ndiye aliyebuni ndege maalumu yenye injini ya nguvu ya kipekee na aliitumia kufanya majaribio pamoja na rubani mmoja. Hata hivyo, ndege hiyo ilianguka na Wendy pamoja na rubani huyo walifariki. Zaidi ya hayo, injini ya nguvu ambayo ilikuwa kwenye ndege hiyo iliharibiwa baada ya kulipuka. Mtu wa mwisho kuwaona Wendy na yule rubani wakiwa hai alikuwa rubani mwingine aitwaye Maria. Ili kujua zaidi kuhusu ajali hiyo, Vers anaamua kumtafuta Maria. Kwa kuwa ajali hiyo iligharimu bilioni za fedha, taasisi hiyo imekuwa ikificha ukweli huo tangu wakati huo. Ukweli huu mpya humtia hofu Fury. Chukua alama za vidole vyangu. Hivyo anaamua kumpigia simu Kela ili kumweleza kila alichogundua. Wakati huo huo, Vers anatazama picha za marubani waliokuwa wakifanya kazi na Wendy na anagundua kuwa yeye mwenyewe alikuwa miongoni mwa wao. Hili linamfanya ahisi kama amewahi kupitia tukio hilo, hali ya deja vu. Hivyo anampigia Yon Rogg. Anapomweleza kila kitu alichogundua, Yon Rogg humweleza kuwa Wendy alikuwa ni Kree aliyejificha, ambaye alikuwa akifanya kazi ya kutengeneza ingine ya kipekee. Jina lake hasi lilikuwa Marvel. Alitumwa duniani kwa misheni ya siri ili kubuni silaha ya siri itakayowasaidia wa Kree kuwashinda wa Skrull.
Kuhusu picha yake Vas akiwa rubani, Yon-Rogg anasema hilo ni hila ya kumbukumbu iliyopandikwa na Skrull ili kumvuruga, hivyo humwelekeza azingatie misheni. Wakati huo huo, Kela anawasili akiwa ameambatana na askari wa msaada kwa lengo la kumkamata Vas. Anapomuuliza Fury alipo, anasema, "Nicholas, kazi nzuri sana Nicholas." Kwa kuwa hakuna mtu anayemuita Fury kwa jina lake lote siku hizi, anagundua papo hapo kwamba huyu si Kela halisi, bali ni Skrull aliyevaa umbo la Kela.
Kwa kuwa alikuwa amevaa umbo la mtu mwingine, Fury anawahi kufika kwenye chumba cha mafaili ili kumwokoa Vas. Hata hivyo, Vas hayupo humo na wanaume wa Kela wanaivamia ofisi hiyo baada ya Kela wa bandia kuamuru wakamate Fury na Vas wakiwa hai au wafu. Kile ninachojua ni kuwa tunawachukua wakiwa hai au wafu. Fury anapojaribu kuwakwepa na kujitokeza kimya kimya nje, Kela wa bandia hatimaye anampata na kumwekea bunduki kichwani. Fury humwondolea silaha na kumurishia makonde kadhaa, lakini kwa kuwa Kela ni Skrull, humshinda kwa urahisi kabisa na kumgonga kwa nguvu kwenye rafu. Skrull huyo akiwa amemshinda kabisa Fury, anajiandaa kummaliza, lakini kabla hajafanya hivyo, Vas humshambulia Skrull huyo kwa miale ya photon na kumwokoa Fury kwa wakati. Kisha humchukua na kuelekea naye ghorofa ya juu. Wanapokuwa wakikimbia kutoroka, wanakutana na Phil ambaye anawashika kwa bunduki. Kwa kuwa hataki kumsaliti Fury, Phil anabadilisha mawazo na kuamua kuwasitiri. Vas na Fury basi hupanda ndege ili kutoroka kutoka katika kituo hicho wakiwa pamoja na paka Goose na kuelekea Louisiana ambako wanakutana na Maria pamoja na binti yake aitwaye Monica. Kwa mshapao, Maria anatambua kuwa Vas ni rafiki yake kipenzi aliyepotea kwa muda mrefu na kudhaniwa kufa. Vas pia anajifunza kuwa jina lake halisi ni Carol Danvers na kwamba yeye ni binadamu, sio Kree. Kwa mshangao zaidi, Talos anawasili nyumbani hapo na kila mtu anaingiwa na taharuki. Maria anatetemeka kwa hofu kwa mara yake ya kwanza kumuona mgeni wa ajabu. Kwani hiki sasa? Carol anamwelekea Talos kwa hasira akimtishia kumuua, huku Fury naye akiwa amemwelekezea bunduki. Talos huwahakikisha wote kuwa hana nia mbaya, anataka tu asikilize maelezo yake, na wanapokubali wanajifunza kuwa Talos alipata kinasa sauti kutoka kwenye ndege ya Carol iliyoanguka. Kutoka kwenye kinasa hicho, Carol anajifunza kuwa alikuwa akiruka ndege pamoja na Wendy wakati ndege nyingine iliposhambulia ndege yao. Walikuwa wanataka nini? Ili kumkamata Wendy na injini ya nguvu aliyobuni. Hatimaye ndege ya Carol hupigwa risasi na kuanguka. Ingawa Carol haumii, Wendy hujeruhiwa vibaya na kuvuja damu ya buluu, jambo ambalo linamshangaza Carol sana. Wendy humweleza Carol kuwa jina lake halisi ni Marvel na kwamba yeye ni Kree kutoka sayari ya Hala. Ili kuokoa maisha ya Carol, Marvel humwambia kimbia haraka, na ili kuhakikisha adui yao hampati injini ya nguvu, Marvel anaamua kuiteketeza, lakini kabla hajafanya hivyo, anapigwa risasi na kuuawa. Mshambuliaji huyo hujitokeza kutoka kwenye vumbi, akijifunua kuwa ni Yon-Rogg. Naye alikuwa akitafuta injini ya nguvu ili aitumie dhidi ya Skrull. Carol anaamua kuchukua jukumu mikononi mwake. Unamaanisha hii injini ya nishati? Kisha anaiharibu injini hiyo yeye mwenyewe. Kitendo hicho humfanya apoteze fahamu. Yon-Rogg anapomtazama Carol akiwa amepoteza fahamu, anagundua kuwa alipata nguvu kutokana na injini hiyo. Ili kutumia nguvu za Carol kwa faida ya Wakree dhidi ya Skrull, Yon-Rogg anaamua kumwacha hai na kufifisha kumbukumbu zake. Hivyo anamdanganya kuwa yeye ni Kree na kumsahaulisha utambulisho wake halisi. Anapotazama beji ya kijeshi iliyovunjika, Yon-Rogg anaamua kumuita Vas, akichukua herufi tatu za mwisho kutoka kwenye jina lake la ukoo ambalo ni Danvers. Baada ya kujua ukweli huu wote, Carol anahisi kuchanganyikiwa. Anahisi kila kitu alichowahi kujua kuhusu yeye kilikuwa ni uongo. Watu wenu ni magaidi. Pia anajawa na hasira dhidi ya Yon-Rogg kwa kumdanganya kwa miaka yote hiyo. Ili kufafanua hali hiyo, Talos humweleza kuwa Wakree kwa kweli ndio wabaya. Wamekuwa wakiua na kuwatesa Skrull kwa miaka mingi. Hii ndio sababu Marvel alitaka kuwapa Skrull injini ya nguvu ili waimiliki.
Yon-Rogg hatimaye alimuua. Sasa Talos anataka chanzo cha nguvu ambacho Marvel alikitumia kutengeneza injini yake ya nguvu. Anakusudia kuwapeleka watu wake kwenye sayari ya mbali ambako Wakree hawawezi kuwafikia. Chanzo hiki cha nguvu kinajulikana kama Tesseract na kiko kwenye maabara ya Marvel, lakini hajui maabara hii iko wapi. Hawakuipata maabara yake hapa duniani. Carol anakumbuka siku ya ajali ya ndege na baada ya kuunganisha mambo mawili na mawili, Carol anatambua kuwa maabara hiyo iko angani, inazunguka katika mzunguko wa anga kuzunguka sayari. Kwa kuwa Yon-Rogg anakuja duniani hivi karibuni, Carol anaamua kwamba huu ndio wakati sahihi wa kuchukua hatua na kuifikia maabara hiyo kabla ya Yon-Rogg. Ili kufika angani, yule mtaalamu wa sayansi wa Talos anaongeza baadhi ya uboreshaji kwenye ndege ambayo Carol aliiba kutoka kwenye kambi ya awali. Carol pia anamshawishi Maria kuwa rubani mwenzake. Baada ya kuvaa vazi lake la Wakree, Carol anamruhusu Monica kubadilisha rangi ya vazi lake liwe jekundu na buluu ili ajitofautishe na Wakree. Baada ya kila mtu kuondoka, Yon-Rogg anawasili nyumbani kwa Maria. Akiwa anaingia kwenye kibanda, Yon-Rogg anamkuta Carol akiwa kwenye sare na anamuuliza baadhi ya maswali ya kawaida ili kuchunguza kama ni Skrull aliyebadilisha umbo.
Mashaka ya Yon-Rogg yanathibitika kuwa kweli pale Carol anaposhindwa mtihani wake. "Umemfanya nini?" anauliza, kisha anamfyatulia risasi kabla Skrull huyo hajabadilika kurudi kwenye umbo lake la asili. Yon-Rogg kisha anaunganisha mambo mawili na mawili na kugundua kwamba Carol tayari amegundua ukweli kuhusu yeye mwenyewe. Kwa sababu hiyo, anampigia simu kamanda wa juu kabisa wa Wakree anayeitwa Ronan the Accuser kuomba msaada. Wakati huo huo, Carol na wenzake wanapaa kwa ndege yao kuelekea angani na hatimaye anafanikiwa kuipata maabara ya Marvel. Kwa mshangao, mke na binti wa Talos wamekuwa wakijificha humo pamoja na wakimbizi wengine wa Kiskrull. Talos anawakumbatia na anafurahia mkutano huo wa furaha. Lakini kabla furaha haijadumu, Yon-Rogg na wenzake wanaingia wakiwa wameelekeza bunduki kwa kila mtu. "Umemfanya nini sare yako?" anauliza. Lakini kabla Carol hajapigana nao, Yon-Rogg anazima nguvu zake kupitia kipandikizi kilichoko kwenye shingo yake. Carol anajaribu kumpiga kwa mikono yake lakini anashindwa, kwani Yon-Rogg anamzidi nguvu na kumpiga hadi kupoteza fahamu. Carol anafungwa kwa nguvu na kuunganishwa na Supreme Intelligence ambaye anachukua uamuzi wa kumwadhibu Carol kwa kusimama upande wa Skrull na kumweka kifungoni. Carol anataka kupinga lakini anazimwa kupitia kipandikizi. Supreme Intelligence anamwambia Carol ajisalimishe na anamkumbusha kuwa bila Wakree yeye ni binadamu tu asiye na nguvu. "Wewe ni binadamu," anasema. Carol anakumbuka jinsi alivyoonewa katika maisha yake yote. Anakumbuka pia jinsi alivyokuwa mstahimilivu kila wakati, jambo ambalo linamfanya anyanyuke tena na kukataa kukata tamaa. Carol anajivua kipandikizi kilichokuwa kikizima nguvu zake kutoka shingoni ili kuweza kufikia uwezo wake kamili. Kwa kutumia nguvu ya mapenzi na msimamo wake, anajaribu kujinasua. Carol anajinasua na kuwaangusha Yon-Rogg na watu wake kabla hajawaachilia marafiki zake. Kwa bahati nzuri, Carol anapata Tesseract na ili kuhakikisha iko salama, anamwacha Goose ambaye kumbe ni mnyama wa ajabu akaimeze. Carol kisha anamwambia Fury atoroke pamoja na Maria na wengine ili kuwapa muda marafiki zake na kuwasaidia kutoroka. Carol anaenda kumkabili Yon-Rogg na watu wake ili kuleta mwelekeo mpya wa mapigano. Wote wanamvamia kwa pamoja, lakini Carol wanashindwa kwa urahisi kupitia nguvu zake halisi.
Wakamwelekezea bunduki na wakamtishia kumpiga risasi hadi afe. Lakini hawakuwa na uwezo wa kumshinda Carol ambaye aliwapiga vibaya sana. Wakati huo, Fury na Maria walikuwa wanakimbilia kuelekea kwenye ndege ya kivita. Ndipo Wakree wengine walipotokea na kuwashikilia kwa bunduki. Fury na Maria waliponyosha mikono yao na kujisalimisha, Goose akawameza Wakree hao wote kwa mume mmoja. Hata hivyo, Wakree wengine zaidi walitokea. Fury alipomwambia Goose afanye kile kitu chake, Goose hakuwameza hao. Wakree waliwaandamana Fury, Maria na Skrulls wengine waliokuwa wasiojiweza kuelekea kwenye karakana ya ndege ya kivita. Ghafla, Talos aliyekuwa amejibadilisha umbo kuwa Mwakree aliwaokoa wote kwa kuwapiga risasi Wakree hadi wakafa. Baada ya hapo, Talos aliwachukua wote hadi kwenye ndege. Maria alianza kuiwasha ndege hiyo, lakini ghafla Yon-Rogg na kikosi chake wakaanza kuishambulia kwa risasi. Maria akapaa angani na kutoka kwenye maabara, tayari kumkabili mmoja wa wafuasi wa Yon-Rogg aliyeitwa Minn-Erva, aliyeruka na ndege yake ya kivita. Yon-Rogg alikuwa karibu kuruka kwenye ndege yake aliposhambuliwa na Carol, ambaye aliruka na kujishikilia kwenye ndege hiyo ilipokuwa inaelekea anga za mbali kuelekea dunia. Maria akarudi kurusha ndege kuelekea dunia, huku Minn-Erva akiwa anamfuatilia kwa karibu kupitia kwenye korongo za milima na kumrushia risasi kwenye bawa la ndege ya Maria. Maria akabadili mwelekeo na kumzidi ujanja Minn-Erva kwa kumvizia na kuilipua ndege yake, hatimaye kumuua. Fury alishangilia kwa furaha na kumpa Maria salamu ya ngumi, lakini furaha yao haikudumu, kwani Yon-Rogg walishambulia ghafla na kujaribu kuishambulia ndege yao. Kwa bahati nzuri, Carol aligonga ndege yake kwa nguvu kubwa na kuiharibu kabisa, huku akiruka angani kama Superman, jambo lililomshangaza Fury. Hata hiyo ilikuwa nini? Fury alianza kujiuliza ni nini hasa alikuwa amekiona. Wakati ndege ya Yon-Rogg ikianguka na kulipuka, Carol alitambua kuwa kulikuwa na meli kubwa za kivita za Wakree zikiwa nje ya anga ya dunia. Ronan alikuwa ndani ya meli hizo na alikusudia kuwamaliza Skrulls. Ronan aliamua kuzindua makombora ya kivita ya ballistic. Kwa bahati nzuri, Carol alikwenda moja kwa moja kuyakabili makombora hayo. Kupitia nguvu zake, aliangamiza yote na hivyo kuokoa dunia. Ronan alishtuka, haiwezekani. Kwa maarifa yake, dunia haikuwa na mfumo wowote wa kujihami dhidi ya makombora yake. Hapo ndipo alipomuona Carol akimruka kuelekea kwake. Ronan alijaribu kumshambulia kwa kutuma ndege nyingi zaidi ili kumpiga, lakini Carol aliwashinda wote.
Akawapiga na kuiharibu ndege zote, hata kuiharibu meli moja kubwa ya kivita ya Wakree mbele ya macho ya Ronan. Carol akaruka hadi kwenye meli ya Ronan na kumwambia, "Njoo basi." Akiwa na oga, Ronan akaamua kurudi nyuma na kuahirisha mapambano hayo, akiahidi kurudi tena siku nyingine ili kumwangamiza Carol. Alikuwa ametambua kuwa Carol alikuwa amechukua nguvu zote kutokana na injini ya nguvu ya Power Core. Carol akarudi duniani na kumkabili tena Yon-Rogg. Akijua wazi hawezi kumshinda Carol akiwa na nguvu zake zote, Yon-Rogg alimkaribisha kwa pambano la ngumi na kumchokoza kuwa hawezi kudhibiti hisia zake. Yon-Rogg pia alimwambia athibitishe kuwa anaweza kumpiga ana kwa ana. Carol alikataa changamoto yake kwa kusema, "Sina cha kuthibitisha kwako." Kisha akampiga Yon-Rogg kwa mlipuko wa photon hadi akarushwa mbali, kisha akamwangalia kutoka juu. Carol akamwambia tena hana la kuthibitisha, kisha akamrutia kwenye ndege yake. Kwa kuwa kulikuwa na ufisadi ndani ya akili kuu ya Supreme Intelligence, Carol akaapa kuiharibu kabisa. Kisha akamtuma Yon-Rogg kurudi kwenye sayari yake, kwani alikuwa amenusuru kwenye shambulio hilo.
Fury alishangilia kwa furaha alipokuwa akicheza na Goose na akamuuliza, ni nani paka mtamu? Ghafla Goose alimkuna jicho lake la kushoto na hivi ndivyo Fury alipoteza jicho lake la kushoto mara ya mwisho alipomwamini mtu. Baada ya hayo kundi lote lilipumzika baada ya tukio lao lililojaa matukio na wakaketi pamoja mezani kwa chakula cha jioni. Talos pia alikuwa nao, alivaa kaptula na alikuwa na muda bora na mkewe pamoja na binti yake. Lakini kwa sababu hawezi kukaa duniani milele, Talos alipanga kuondoka kwenye sayari hii ili kutafuta makazi salama kwa ajili yake na watu wake. Bahati nzuri, Carol aliamua kumsaidia katika safari yake hiyo. "Nitakusaidia kupata makazi," alisema, ili kumaliza kile Marvel alianza na kuwalinda Skrulls dhidi ya mateso ya Kree. Pia Carol aliamua kumwacha Fury aweke Tesseract hapa duniani ndani ya tumbo la paka. "Weka Tesseract duniani mahali ambapo hakuna mtu atakayekipata." Carol alimpatia Fury kifaa cha mawasiliano, yani pager, ambacho alikuwa amekiboresha kwa ajili yake. Kupitia kifaa hicho angeweza kumuita akiwa angani katika galaksi nyingine. Carol alimuonya atumie kifaa hicho tu kwa dharura, tu iwapo dunia itakuwa katika hatari kubwa ya kushambuliwa na wageni wa ajabu kutoka angani. Fury alisema sawa K na akamwambia Carol apite kusema hujambo mara moja moja. Baada ya Monica kumpa Carol jaketi la ngozi ya rangi ya kahawia, Carol aliwaaga yeye na Maria kabla ya kupaa kuelekea angani. Akiwa angani, alikutana na Talos na akamuuliza kama yuko tayari. Baada ya Talos kutoa ishara, Carol alichukua uongozi na wakapaa kuanza safari yao ndefu ya kuwatafutia Skrulls makazi salama upande mwingine wa ulimwengu. Baadaye Fury aliyekuwa na jicho moja alikuwa akifanya kazi ofisini kwake, wakati mshirika wake Phil aliingia na kumpa sanduku lililojaa macho ya bandia. Walipokuwa wakizungumza kidogo, ilifunuliwa kuwa Fury hakuwahi kumwambia mtu yoyote alikopata Tesseract. Mahali halisi ambapo Tesseract ipo ni wazi kuwa hakuna mtu anayeweza kufikiria kuwa kiko ndani ya tumbo la paka. Kuhusu jicho la Fury, kila mtu ndani ya Shield anadhani Kree waliliteketeza wakati walipokuwa wakimhoji. Tangu Carol alipoondoka duniani ili kuwalinda Skrulls katika galaksi ya mbali, Fury alianza mpango alioita The Protectors. Alipanga kuwatafuta mashujaa zaidi kama Carol ili walinde sayari dhidi ya mashambulizi kutoka kwa wageni wa anga. Hata hivyo, Fury alitazama picha ya zamani ya Carol na akasoma neno Avenger kwenye ndege yake. Hivyo aliamua kubadilisha jina la mpango wake na kuita The Avengers. Baadaye Goose alitapika Tesseract kwenye dawi la Fury. Katika siku za sasa, baada ya Thanos kufuta nusu ya ulimwengu, mashujaa wanaojulikana kama Captain America na Black Widow walikuwa wakifanya kazi wakati kifaa cha mawasiliano ambacho Carol alimpa Fury kilipoanza kufanya kazi. Ili kujua ni nani yuko mwishoni mwa kifaa hicho, Black Widow alimwambia James Rhodes kuchunguza. Ndipo ghafla Carol alitokea kutoka kusikojulikana na akauliza, yuko wapi Fury? Na huo ndio mwisho wa movie hii inayoitwa Captain Marvel. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo siache kusubscribe, like, comment, share na washe kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.